Prayers, prayers. Bible sema pray always. Pray without ceasing. Bible sema when you pray, prayer is a command. Prayer is not an optional. When you pray, Yesu aliwaambia when you pray, pray like this. Prayer ilikuwa jambo la msingi sana mpaka hata mitume wanauliza Yesu, teach us how to pray. Kama vile John the Baptist alifunza watumishi wake ama watumishi wake jinsi ya kuomba. He taught them. It was a very serious topic ambayo ilichukua hata John the Baptist kutrain watumishi wake jinsi ya kuomba, mpaka huyu jamaa anauliza Yesu, hata sisi tufundishe. Bwana asifiwe sana. Na Yesu anawaambia when you pray, not if you pray. Maana alijua prayer ni sacrifice ambayo Mkristo anapaswa kufanya siku kwa siku. Na prayer, we don't pray because we have prayer points ama tuko na needs. We pray because prayer is our lifestyle. Prayer is one of the sacrifice, a major sacrifice ambayo Mkristo ambaye anataka kubuild madhabahu yake yakuwe strong hawezi akaiondoa katika maisha yake. Prayer is a lifestyle. Prayer sio ati service tu. Prayer inafaa kuwa ni kama lifestyle. Prayer ni kama oxygen ambayo unapumua hii ndani, unapumua ndani carbon monoxide. Bwana asifiwe sana. Ukiacha kupumua, mpendwa, utakufa. Na Wakristo wengi wameshakufa kwa maana walikataa maombi, walikataa sacrifice of prayer. Bwana asifiwe sana. Prayer and sacrifice, na ni maombi ambayo ni maombi serious ambayo tunazungumzia, sio maombi ya kujiombesha hapo dakika 2 alafu unaenda kulala. Sometimes mpendwa, chagua hata kwa wiki, useme siku fulani kwa nyumba nitatenga 1 hour, niweke strings kwa redio, hata nilale chini na tumbo, niombe 1 hour mpaka ishe, na ikuwe covenant na program ambayo umeifanya ya kwamba hata atokee mgeni ambaye amekuja kwa hiyo nyumba atajua hiyo siku nayo, siku ya leo nakuanga na programu yangu, hakuna kitu itakayo cancel hiyo program. Bwana asifiwe sana. Hata kama uko na shughuli mingi za maisha, unasema ati mimi naingia kwa nyumba saa 4, juu natoka kwa biashara saa fulani, kazi naingia saa 6, unakuanga kwa nyumba usiku, si ni kweli? Unaweza sema hiyo saa 6 sasa, kwa sababu kila siku saa 6 lazima nikuwe kwa nyumba. Naweza tenga siku fulani saa 6 nitakuwa na wake up, nakuwa na interaction na Mungu kwa madhabahu yangu for at least 1 hour. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiangalia vile Yesu alikuwa ana train mitume maombi, mpendwa, utaelewa ya kwamba mtu alikuwa designed kuomba masaa marefu, long hours. Ukiangalia the work of Christ vile alikuwa hapa duniani na uanze kustudy vizuri, utaelewa mtu alidesigniwa kuomba